Mpira umemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka kidedea cha mabao 3-0. Mabao mawili yakifungwa na Bernard Morrison, bao moja likifungwa na Meddie Kagere. Lakini pia Bernard Morrison alikosa bao la penalty. Kwa sasa tungekuwa tunazungumza mengine kama Bernard Morrison angepata penalty ile, lakini sio mbaya, ameweza kurejesha mabao mawili nyavuni ikiwa Meddie Kagere kapachika bao moja nyavuni. Simba hii ya leo ni Simba kweli kweli. Mbele ya kocha Pablo Franco tumeona mambo ni mazuri kweli kweli, ameweza kupangilia kikosi ambacho kimeweza kuleta matokeo mazuri ndani ya uwanja. Kwa hiyo Red Arrows wanarudi Zambia wakiwa na wamechezea kichapo cha mabao 3-0. Mabao mazuri kweli kweli, mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli. Simba wameonyesha uwezo wao japo kuna vurugu kadhaa ambazo zilitokea uwanjani, jambo ambalo halikuwatoa mchezoni. Kipindi cha kwanza waliibuka kidedea cha mabao mawili, lakini kipindi cha pili wakaongeza bao la tatu, lakini Red Arrows wenyewe wameshindwa kabisa kufurukuta, wameshindwa kabisa kuona nyavu za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumtungua Aishi Manula wao kwao imekuwa ngumu, lakini kina Bernard Morrison kumtungua kipa wao imekuwa rahisi. Mabao matatu si mchezo. Kocha Pablo ameonyesha nguvu yake ikiwa mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nikimzungumzia Mohamed Dewji, alitoa salamu kwa wachezaji pia kutokana na mchezo huu wa leo ambao wameibuka kidedea. Kwa hiyo huko aliko nadhani mambo ni mazuri kweli kweli, amefurahi. Wachezaji wa Simba wamefanya kile ambacho uongozi wao uliwatuma, pia kocha alichowafundisha basi ndicho ambacho wameweza kukionyesha uwanjani, na mpira umemalizika vizuri kabisa. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakipeperusha bendera ya Tanzania kwa kuwa wao ndio timu pekee ambao wanacheza mchezo ya kimataifa nchini Tanzania kwa hivi sasa. Unazungumziaje mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Red Arrows, mchezo uliomalizika kwa mabao 3-0? Tuachie maoni yako. Kama hujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.